السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ni wakati mmoja mzuri sana baina al-maghrib wal-isha. Ni nyakati ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameziboresha nyakati kama hizi. Kwa kuwa nyakati zimeboreshwa, ni vizuri Muislamu akifanya jambo bora katika wakati ambao kwamba ni bora zaidi. Na miongoni mwa mabora ya mambo ni watu kukaa na kukumbushana mawili matatu ambayo kwamba yafungamana dini ya Uislamu, yatakayomuongoza mtu na kumtengezea dunia yake na akhira yake. Tumeonelea kwa muda huu mchache kubaila al-isha tuwe tukumbushana mawili matatu na tukitagua kitabu ya Al-Kabair. Kitabu hichi mtunzi wake Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Uthman Al-Dhahabi Ad-Dimishqi, ni mwanachuoni mkubwa na ana vitabu vingi sana alivyovitunga. Amezaliwa mwaka wa 673 Hijria, sawa sawa na mwaka wa 1274 Miladia, na amesoma sehemu za Sham, amesoma sehemu za Misri, sehemu za Hijaz. Tangu utotoni mwake akahifadhi Qur'ani, ikawa maisha yake ni kuitumikia dini na kusoma ilmu ya dini, na akatukuka sana, na wanazuoni wamemsifu sana mwanachuoni mkubwa kama huyu. Al-Imamu Suyuti rahimahullah asema kumepokea maneno ya kwamba kuna mwanachuoni mmoja, mwanachuoni huyu aliwahi kusema, sharibtu ma'a zamzama, nimekunwa mimi maji ya Zamzam, liasila ila martabati adh-dhahabi fi al-hifdh, ili nifike katika daraja ya al-Imamu Dhahabi katika kuhifadhi. Kuonesha kwamba ilikuwa ni mwanachuoni mwenye kupigiwa mfano mpaka ifikie mahali mwenye kuitafuta ilmu ayanwe maji ya Zamzam, kama sura Mtume alayhi salatu wassalam alivyoeleza kwamba ma'u zamzam lima shuriba la, maji ya Zamzam ni kwa ile nia ambayo mtu atanuilia. Basi mwanachuoni huyo yuanwa maji ya Zamzam akitarajia kwamba na kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afike katika daraja ya al-Imamu Dhahabi katika kuhifadhi. Basi al-Imamu Dhahabi ni katika ulama ambao kwamba wameata athari kubwa za vitabu na ilmu. Miongoni mwa vitabu vyake ni kitabu cha Al-Kabair, na tumekitagua kitabu kama hichi ili kuweza kuifanyia kazi aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, endapo mkijiepusha na madhambi makubwa makubwa, basi Mola naye Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe yale madhambi madogo madogo. Al-Kabair katika hadithi tumeelezwa kwamba ni madhambi saba, bali Wako waliofikia wakasema yenda mpaka madhambi 70. Lakini ni kwamba endapo mtu atajiepusha na madhambi haya makubwa makubwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe yale madogo madogo katika maisha yake. Walladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal-fawahish wa idha ma ghudhibu hum yaghfirun, na wale ambao kwamba wajiepushe na madhambi makubwa na machafu, na wale ambao kwamba wakikasirishwa huweza kusamehe. Katika nyingine Mwenyezi Mungu akasema walladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal-fawahisha illa al-lamam, na wale ambao kwamba wanajiepusha na makubwa makubwa ya madhambi na machafu isipokuwa yale madogo madogo. Inna rabbaka wasi'ul maghfirah, hakika Mola wako ni mkundufu wa msamaha. Katika Suratu Najmi aya 32. Basi utaona kwamba miongoni mwa faida ya kukisoma kitabu hichi na kukumbushana yaliyomo ndani yake ni kwamba tuyatambue, tuyajue yale madhambi makubwa makubwa, ili tuweze kujiepusha na yale madogo. Tukiteleza katika yale madogo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukundulia msamaha wake kwetu sisi. Lakini tunapoweza kujiepusha na kujiweka mbali na yale madhambi ambayo kwamba ni makubwa makubwa sana. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia ya kwamba as-salawatul khams, swala tano, waljumuatu ila aljumuati, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna, kuna msamaha kati ya hizo siku, kati ya Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, katikati yake kuna msamaha. Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, kati yake kuna msamaha. Swala hizi tano tuziswalizo kutoka asubuhi mpaka dhuhuri, kutoka dhuhuri mpaka alasiri, alasiri mpaka magharibi, magharibi mpaka saisha, kuna msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala hupeana katika hizo nyakati. Lakini Mtume akasema msamaha huo idha jtunibatil kabair, endapo kutaepukanwa na yale makubwa katika madhambi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nyakati kama hizo, kutoka Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, swala mpaka swala nyingine, Mola hupeana msamaha kwa kila ambaye kwamba ameweza kujiepusha na yale madogo madogo katika madhambi. Mtume katika hadithi akasema kwamba ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na yale madhambi saba yenye kuangamiza. Akataja miongoni mwayo akasema ashirku billah, kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala ni katika madhambi makubwa, wasihru, na uchawi, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqqi, na kuiua nafsi ambayo kwamba imeharamishwa kuuawa isipokuwa kwa haki, wa aklu mali alyatim, kula mali za mayatima, wa aklu riba, kula riba, watawalli yawma zahfi, kuregea nyuma siku za vita, wa qadhfi almuhsanati alghafilati almu'minat, kusingizia, kuwazulia wanawake waumini. Basi Mtume alayhi salatu wassalam ameyataja madhambi haya saba akiyasema kwamba tuyaepuke madhambi haya saba makubwa. Saidina Abbas radhiallahu ta'ala anhuma asema hayo madhambi makubwa makubwa hiya ila 70 aqrab, yafikia mpaka madhambi 70. Almuhim ni kwamba tumependa kukumbushana kupitia hiki kitabu cha Alimamu Dhahabi cha Al-Kabair, tukitarajia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala tunapoyajua haya mambo makubwa katika madhambi tuweze kujiepusha nayo na kujiweka mbali nayo, na endapo tutaondwa na nafsi zetu tukateleza tukaingia katika yale madogo madogo katika madhambi, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala asitukoseshe msamaha wake. Dhambi la kwanza, ndugu zangu, baada ya utangulizi huu mfupi, katika madhambi ambayo kwamba ni makubwa sana, ashirku billah, kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni katika madhambi ambayo kwamba ni makubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Akbarul kabair ashirku billahi ta'ala.
Kubwa zaidi ya makubwa ni kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tuambiwe kwamba ashirk huwa nauani, hiyo shirki imegawanyika katika sampuli mbili. Kuna shirki kubwa na kuna shirki ndogo. Shirki kubwa ndio ile ambayo kwamba tuambiwa an taj'al lillahi niddan wa huwa khalaqak, kumfanya Mwenyezi Mungu ana badali wakati Mola ndiye alokuumba, ukamfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana badali yake, yani uabudu pamoja na Mwenyezi Mungu. Mwenye kitabu asema an yaj'ala lillahi niddan, ni mtu kumfanya Mola Subhanahu wa Ta'ala ana badali, wa ya'budu ma'ahu ghayrahu, akaabudu pamoja na Mwenyezi Mungu mwingine, min hajarin, ima akawa yualiabudu jiwe, au shajarin, au akawa yuabudu mti, au shamsin, au akawa mtu aliabudu jua, au qamarin, au mtu akawa yuabudu mwezi, au nabiyin, au mtu akamwabudu mtumi, au sheikhin, au akamwabudu shekhe, au najmin, au akaabudu nyota, au malikin, au akenda akaabudu mfalme, au ghairi dhalik, au vinginevyo kutokamana na vilivyokuwa vinavyoabudiwa. Unapokwenda kuabudu jiwe, pamoja na kwamba labda wajua kuna Mola, lakini ukasema hili jiwe naliabudu kunifikisha huko kwa Mola, ni shirki. Ukaabudu mti, jua, mwezi na vinginevyo vinavyoabudiwa, masanamu, yote yale ni ushirikina ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhambi kama hilo ni dhambi asilolisamehe endapo mtu atadumu nalo katika maisha yake. Ndio Mola akasema kwenye Qur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehe akifanyiwa shirki, hasamehe, lakini wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mwenyezi Mungu husamehe madhambi mengine yasiyokuwa shirki kwa anayemtaka. Endapo mtu atadumu katika ushirikina, manake yuwafanya ibada kumfanyia mwingine asiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye kitu chake anachokuamini mpaka ende kwa mganga, imani yake yeye iko kwa mganga wake, akimwambia kwamba hii basi kwake yeye asema mganga wangu bwana ni kun fayakun. Huyo la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu asema hasamehe akifanyiwa shirki. Madhambi mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yusamehe, lakini shirki likawa ni dhambi kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala endapo mtu atadumu katika dhambi kama hilo, basi Mola yuasema mtu huyo hamsamehe. Na katika usia ambao kwamba aliupeana Saidina Luqman kumpatia mwanawe, akamwambia inna shirka la dhulmun adhim, ya bunayya la tushrik billah, mwanangu usimshirikishe Mola Subhanahu wa Ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma haswa, umejikosea nafsi yako kufanya shirki. Katika nyingine akasema innahu man yushrik billahi, hakika yoyote mwenye kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu ashamharamishia pepo mtu kama huyo, wa ma'awahu an-nar, na mashukio yake mtu kama huyo ni moto, kwa sababu amefanya dhambi la shirka. Na aya za kuzungumzia masala ya ushirikina ndugu zangu ni nyingi sana, tutosheke na hizi chache ambazo kama tumezitaja, kuashiriana na kuongozana na kuambiana ya kwamba tusiingie katika masala ya ushirikina kwa sampuli yoyote. Umepatikana maradhi, amini ya kwamba mwenye kuyashukisha maradhi ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kushukisha pozo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umekosa kazi, amini mwenye kupeana riziki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kuzizuia riziki kama hizo ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Umeoa hujapata mtoto miaka 10, miaka 20, amini mwenye kupeana watoto ni Mola, na mwenye kunyimana pia watoto ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una furaha au una kero katika maisha, amini mwenye kupeana vilio ni Mwenyezi Mungu, na mwenye kuipeana furaha pia naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika kila hali mwanadamu atambue kwamba hizi hali ambazo kwamba zanikuta mimi ni mahukumio ya Mwenyezi Mungu, ashanihukumia namna hii.
Faman ashraka billah, tuambiwe yoyote mwenye kumshirikisha Mola, thumma mata mushrikan, kisha mtu huyo akafa hali ya kuwa ni mshirikina, fahuwa min ashabi nar, mtu huyo ni katika watu wa motoni. Kama anna man amana billahi, kama vile vile ambavyo kwamba mwenye kumwamini Mola subhanahu wa ta'ala, wa mata mu'minan, na akafa hali ya kuwa ana iman, fahuwa min ashabil janna, mtu huyo ni katika watu wa peponi. Kwa hiyo mwenye kujipamba na ushirikina ni mtu wa motoni, mwenye kujipamba na iman ni mtu wa peponi. Sasa ndiye unao mwenyewe na ushaikiwa njia mbili, ima uwe mshirikina uwe wajiandalia moto, au uwe na iman iwe wajiandalia pepo. Na yawezekana pia mtu akawa na iman na akaweza kuingizwa motoni kwa kiasi cha madhambi yake, kisha akatolewa na akaingizwa peponi. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi akasema, ala unabbiukum bi akbaril kabair, hivi nisiwapeni habari nyinyi kuhusiana na madhambi makubwa? Nisiwapeni habari nyinyi kuhusiana na yale madhambi ambayo kwamba ni makubwa. Madhambi yenyewe makubwa, akasema kuna madhambi makubwa matatu ambayo kwamba qalu, masahaba walipoambiwa hivyo wakasema, bala ya Rasulullah, tupe habari ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala, mtume akasema, dhambi la kwanza al-ishraku billah, kumshirikisha Mola subhanahu wa ta'ala, wa uququl walidaini, na kuwakata wazazi wawili. Wa kana muttakian, tuambiwa mtume alikuwa ameegemea wakati yazungumza, fajalasa, akakaa uzuri, faqala, kisha akasema, ala wa qawlu zur, jamani na urongo, maneno ya urongo pia ni katika madhambi makubwa. Ala wa shahadatu zur, na ushahidi wa urongo pia ni katika madhambi ambayo ni makubwa makubwa. Fama zala yukarriruha, mpokezi wa hadithi asema hakuwata mtume kuyakariri maneno haya, hatta qulna, mpaka tukasema sisi, laitahu sakat, twatamani anyamaze. Maanake nkana kwamba niregelea sana, wa qawlu zur, jamani, wa shahadatu zur, maneno ya urongo, shahada za urongo pia ni katika madhambi ambayo kwamba ni makubwa katika jamii. Ndo katika hadithi ambayo kama tumeitaja nyuma tukasema kwamba mtume atuambia ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na yale madhambi saba yanayoangamiza. Fadhakara minha ashirku billah, miongoni mwayo akataja kumshirikisha Mola subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema man baddala dinahu faqtuluhu, yoyote ambaye kwamba ameibadilisha dini yake akaritadi akatoka kwenye Uislamu, hadi yake huyo ni kuuawa baada ya kuedhewa na kuambiwa arudi. Endapo atapinga, basi hukumu yake mtu huyo ni kuuawa, kwa sababu ameata haki akaifuata batil. Almuhimu ndugu zangu, dhambi la kwanza katika madhambi makubwa ni ashirku billah, kumshirikisha Mola subhanahu wa ta'ala kwa namna yoyote. Kila kitu kinachokukuta kwenye maisha yako amini kwamba ni Mwenyezi Mungu amenipangia namna hii. Lakini unapoingiza kwamba kuna mkono wa mtu, mara lazima nikaangalie, nikapigiwe mburuga, mara nikafanyiwe kitu fulani, labda kuna hivi, mara sijui kuna kadha, ukaingia katika ushirikina, ujue umejiandalia moto na umejiandalia hasira za Mola subhanahu wa ta'ala. Tumesema kwamba ashirku nauani, shirki ni sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni hii ya kwanza, kumfanya Mwenyezi Mungu ana badali wakati yeye amekuumba wewe. Ndio katika hadithi tuambiwa ma ahadun asbar, hakuna mtu, hakuna ambaye kwamba yuwavumilia zaidi, hakuna mwenye kuvumilia zaidi ala adhani yasma'uhu, juu ya maudhi anayoyasikia, min Allahi ta'ala, kumliko Mwenyezi Mungu. Yani hakuna mwenye kumshinda Mola subhanahu wa ta'ala kwa kule kuvumilia kwa maudhi ambayo kwamba huwa yampata. Watu wanamuudhi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kuna wanaosema Mungu ana mtoto, ni maudhi wa muudhi Mwenyezi Mungu. Kuna ambao kwamba wasema ayadullahi maghlula, mkono wa Mwenyezi Mungu umepinda. Kuna wanaosema inna Allaha thalithu thalatha, Mwenyezi Mungu ni watatu. Kwa hivyo kila mmoja kuna namna yake anaomuudhi nao Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu yaudhiwa kwa sampuli hiyo, Mwenyezi Mungu ana sifa ya as-sabur, Ni mvumilivu, yuwavumilia yale ambayo kwamba watu humuudhi nayo. Pamoja na yote akawapa riziki zao, akawapa afya zao, akawatengezea mambo yao, pamoja na maudhi ambayo kwamba wanamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dhambi la kwanza kubwa ni ashirku billah, na sampuli ya kwanza ya shirki ni kumfanya Mwenyezi Mungu ana badali wakati Mola ndiye alokuumba wewe, ibada zako zote uzipeleke kwake. Unapoipeleka ibada kwa mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni katika sampuli za ushirikina. Kwa haya mengi au machache, kisha tuangalie sampuli ya pili ya shirki, tuieleze kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.